Mwakilishi wa wadi ya Marama Kaskazini, eneo bunge la Butere, Charles Nandwa, amewarai Wakenya kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 na kupuuza baadhi ya tetesi potovu zinazoenezwa mitandaoni ambazo hazijaidhinishwa na Wizara ya Afya.
Na naomba watu wangu wawe watulivu, tufuate maagizo. Sana sana tusifuate mambo ya social media sana, huko uongo mingi hapo, unaambiwa sijui kunywa majani chai, sijui fanya nini utapona. Hapana. Tufuate yale maagizo tunapewa na Ministry ya Health kupitia kwa Waziri Mutahi Kagwe na wenzake.
Amewahoji kuwa iwapo Wakenya watafuata masharti hayo yatasaidia pakubwa kupunguza kuenea kwa ugonjwa huo wa korona.
Leo nimepata kitambaa ya nini? Ya mask ya mdomo. Hii ni mara ya kwanza kupata hapa. Mimi nafanya kazi ya kushona nini? Ya kushona viatu. Sikuwa na uwezo wa kununua.
Mheshimiwa alikuwa amesema atatuletea, lakini but imefika leo. Tumefurahia sana na tumeshukuru. Hii ugonjwa wa corona inafaa kila mtu ajikinge, tukue salama. Pesa imepotea sasa, unaweza pata 50 bob, ukienda kununua hii kitu wanakuambia tena 50 bob, unashindwa sasa utafanya namna gani?
Mwakilishi wa wadi huyo alikuwa akiwaelimisha wenyeji wa wadi yake wakati ambapo aliwatembelea wakazi hao katika maeneo mbalimbali, wakiwemo wahudumu wa bodaboda, wagonjwa katika hospitali na watu wasiojiweza kwa maboma yao, akiwapa chakula cha kuwasitiri wakati huu mgumu.
Nilikuwa hospitali juzi, daktari akijaribu kusema mtu mwenye anaweza kuja hapa atibiwe ni lazima next week avae nini? Mask. Leo nimepata, niko na furaha kabisa.
Changamoto moja tu nimeona vile leo nimezunguka, face mask is another ni challenge kubwa. Maanake zahanati kama hizi zinatakana uingie kama uko na face mask. Na pahali nimetoka unaweza fika pahali upate mgonjwa ako nje na hana face mask, ataingiaje hospitali? Inabidi tena nimpatie ndiye aingie.
Nandwa amehoji kuwa imebainika ya kwamba watu wengi mashinani wana changamoto ya kupata barakoa za kutumia, wakiwemo wagonjwa wanaotafuta matibabu hospitalini.
Tuko na precautions ambazo tunafanya kando na kutibu watu. Watu wakiingia tunawaseparate wengine, at least wakae kule chini ya mti kule, ndiposa wasikae hapo sana kwa waiting bay watu wengi. Alafu pia imekuwa requirement tangu jana kwa kila mtu akija kwa public akuwe na mask. So hiyo imekuwa effected tangu jana, na pia hapa being a public place tuna encourage watu wakikuja pia wakuwe na mask, na sikuwa hatuna mask pia wakuwe wamevaa vizuri.
Aidha, hospitali zote eneo hili zimeweka mikakati thabiti za kuzuia maambukizi hayo, ikiwemo kufunga lango kama njia moja ya kuwazuia wale ambao hawana barakoa hizo kuingia hospitalini.
Wagonjwa wote wenye wanakuja, hata nadhani unaona tumefunga mlango because tumeinstruct security man, mtu akiingia akuwe na face mask, na please watu wa area wakuja na face mask, kwa sababu hii ugonjwa sio ati ni ya hospitali, ni ya watu wote.
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.